Namshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kunipa heshima hii kubwa na kunipa fursa ya kuwa mbunge kwanza na baadaye kuwa naibu waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki. Naamini kwa kutumia ujuzi wangu nilioupata wakati niko katika ni Wizara ya Mambo ya Nje ambayo nimehudumu kwa karibu miaka 21 katika nyadhifa mbalimbali, ninaamini kwamba nitamsaidia sana Mheshimiwa Rais.
Kwa jina naitwa Sofia Mwakagenda na wakilisha wanawake wa mkoa wa Mbeya kama mbunge wa viti maalum. Uteuzi wa jana ulikuwa mzuri binafsi kwa sababu nimeona Mheshimiwa Rais amewapandisha wanawake. Tunaona Ummy Mwalimu amempandisha TAMISEMI. Tunafahamu kabisa wizara ile ni muhimu sana kwa maisha ya Watanzania wa kawaida. Lakini Mama Mulamula ambaye mimi binafsi namfahamu na ninamwamini, alikuwa akifanya kazi UN na baadaye akaja kwenye wizara ya mambo ya nje. Nafikiri sasa ataisimamia wizara hii vizuri, kwa sababu mimi nilikuwa mjumbe wa kamati ya mambo ya nje. Ninafahamu shida zilizoko kwenye balozi na huyu mama ni mbobezi pamoja na naibu wake. Kwa hiyo kwa hilo nafikiri Mheshimiwa Rais ameitendea haki wizara ile hasa ya mambo ya nje. Binafsi nafikiri itaenda kufanya kazi vizuri sana chini ya mwanamke ambaye ninajua ni mahiri na mbobezi kwenye mambo ya diplomasia.
Kama mnavyoshuhudia leo tumemaliza kikao cha Bunge, lakini zoezi kubwa ilikuwa ni kuwaapisha wabunge wateule kwa nafasi za Mheshimiwa Rais, na tumeona mabalozi watatu walioteuliwa, lakini mahususi niongelee miongoni mwao tumeona waziri wa mambo ya nchi za nje ambaye ni Balozi Liberata Mulamula, ambaye ni mwanadiplomasia mkongwe, lakini pia ana uzoefu mkubwa sana katika masuala ya kidiplomasia, lakini pia katika Wizara ya Mambo ya Nje. Kwa hiyo tunategemea kwamba ataleta mchango mkubwa katika serikali yetu na kuweza kuunganisha nchi yetu na nchi za kimataifa mengine. Lakini kimahususi niseme kwamba Mheshimiwa Liberata Mulamula ni dada yetu kutoka jimbo la Nkenge, wilaya ya Misenyi, ambaye tunatoka kata moja. Kwa hiyo niwape heri na hongera wana Misenyi kwamba wamepata wabunge wawili sasa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Misenyi inaendelea kung'ara, lakini na kwa ujumla mkoa wa Kagera na taifa letu kwa ujumla.